Hii si meza ya kuweka chai. Sio? Hii ya kuweka chai. I hope you know that. So you have the method you will must use when answering this question on MTB. First question, you must ask yourself, where does the vehicle comes from? Vehicle comes from? Comes from. Sasa. And second, ask yourself where the vehicle are going. Sasa, or are heading to. Are you together? Ask yourself where the vehicle is heading to or is going to. Are you together? So you make sure that you ask yourself, where is this vehicle comes from? Where is the vehicle heading to? Hii gari imetoka wapi? Na hii gari inaenda wapi? Lazima ujiulize maswali when you are answering the question on MTB. Assume nimekuuliza, sasa nataka hii gari upeleke nyuma ya hii ya gari fulani. Are you together? When I'm doing that, I want gari A iende nyuma ya gari B. Inatakana ujue hii gari inaweza kuwa nimekuwekea hapa ni A, hii B iko hapa. We have rules yenye unatakana utumie ndio ukuje nyuma ya hii. So inatakana ujiulize B imetoka wapi? Wachana kushika magari ukipeleka utakuwa kwa shimo siku moja. Sasa so kitu ya kwanza ask yourself, hii B imetoka wapi ndio ikafika wapi? Hapa. Are you together? Hii B imefika hizo wapi? Hapa. Na hii A, kama hii gari imefika hapa, umejua penye imetoka. Ujue sasa hii gari itaenda isimamie wapi ndio ilikuwa nyuma yake. Tuko pamoja? Ujiulize, sasa hii gari A, si nimejua hii gari penye imetoka? Ni A imetoka upande huu wa C ama imetoka upande huu wa B. So hii gari inaweza kuja simamia upande wa C kweli? Ama inaweza kuja simamia upande wa B ndio iko nyuma yake. Tuko pamoja? Sio ndio mwenye unajiuliza. Sasa unajiuliza, mbona kama hii A haiwezi kabisa ikasimamia C? Kwa nini? Because haina exit. Si ndio? But inaweza kuja simamia upande wa B. Sasa, so ni wewe kama umejua hii gari inataka kusimamia upande wa D, ni wewe utajua haraka kupeleka hii gari ikuwe wapi? Nyuma ya B. Tuko pamoja? Na kama nilikuambia sasa nimebadilisha swali, nimekuletea A mbele ya B. Mbele ya na hii gari kwamba inataka uangalie gari inaenda wapi? Angalia mbele ya hii gari inaenda wapi? Ni kuzuri. Because hii gari A lazima likuje isimamie wapi? Huku. Sasa huku ndio itakuwa mbele ya B. So inataka ujiulize hii B imetoka wapi? Inaenda wapi? Sasa practical question hapa. Tuanze kwa maswali hapo kwa boss, ndio? Tujue vizuri. Vizuri. Tuanze na nyuma hii nyingine, si ndio? Naweza kuwekea hapa gari. Ama naweza kuwekea hapa gari kwa minor road, si ndio? Iko lane 3. Na nikuwekea hapa. Iko lane 1 kwa minor road, kwa minor road. Alafu nikwambia nataka gari ya green nyuma ya grey. Tumeelewana? Na usitumie parking. Sawa sawa. Na usitumie parking kama kuna njia ingine. Tuko pamoja? So ni wewe ung'ang'ane. Hii gari inaweza kuwa imetoka wapi? Maswali maswali. Lazima uangalie hii ni gari B na hii ni gari A. Nimekuambia A nyuma ya B. Si ndio? So unataka ujiulize hii B inaweza kuwa imetoka wapi? Are you together? So hii gari A, hii gari B inaweza kuwa imetoka either kwa lane 1 hapo kwa major road kutani le ama imetoka hapa na go straight straight. Si ndio? Sasa ujiulize hii gari ya green inaweza toka hapa lisimamie hapa liko nyuma yake? Hapana, kwa sababu hakuna exit ya kurudi. Ikuje simamia wapi? Hapa. Because huwezi kusimamisha gari kwa roundabout. Roundabout. So lazima hii gari ikuje isimame mahali penye either hapa ama wapi? Na hii gari ujiulize, hii gari inaweza kuja simama hapa. Inaweza kuja ikasimama hapa. Inaweza kuja simama hapa, si ndio? So ni wewe ung'ang'ane hii gari ikuje wapi? Lisimame wapi? Litakuwa nyuma ya.
Sawa sawa. So unaenda aje? Unaweza tumia lane 3 alafu turn right. Si ndio? Alafu make sure that you keep left. Left. Indicate the route again to the innermost left and then shift to the immediate left lane. Ndio ushift mpaka lane 1. Are you together? Ndio kuje sasa. Ukifika hapa indicate stop and give way. Indicate right. Uingie ukuje. Ukifika hapa indicate right. Ingia tu lane 3. Are you together? Gari yote inatoka upande huu lazima ingie innermost lane. Kwa nini? Kwa sababu gari ikiingia lane 2 kuna magari yanatoka huku. Hii inatumia lane 2. Na magari yanaingia lane 1 direct ni ile ya kutoka huku ikiingia direct ama kutoka huku ikiingia. Sawa sawa. So ikifika hapa ndio shift ndio kusimamia pale. Itakuwa nyuma yake na first option which is go straight, go straight. Kuna njia mingi za kufikisha gari pale nyuma yake. You can decide also to use this one. Ukuje hivi. Alafu ingia hapa hivi. Tuko pamoja? Alafu ingia hivi. Hivi. Alafu ukuje hivi. Usunguke. Ukuje hapo tumie exit. Exit. Ukuje hivi. Make sure na keep left. Left. Kuja hivi. Kuja. Rudi tu pale. Kuja wapi? Hivi sasa. Unaona? Alafu shift pale. Tuko pamoja? Tunaelewana pale? Alafu nikikwambia hii gari sasa green iko lane 3. Grey iko lane 3. Kila mtu anaona iko lane 3. Hii ni gari A, green ni gari A, grey ni gari B. Nikwambia sana nataka hii green mbele ya grey, mbele ya grey. Inatakana uangalie nini? Hii gari inaenda wapi? Hii gari inaenda straight. Straight. So wewe inatakana uende wapi? Mbele yake. Hapa kuna another option kwenda mbele yake. Sasa ni kwenda aje? Ni kung'ang'ana. Si ndio? He said that hii gari kuna option ngapi? Kwa sababu ujiulize, na hii gari itafika aje mbele yake aje hapa? Itafika aje hapa mbele yake? Si ndio? Lazima tuulize maswali. Itafika aje pale mbele? Mbele. Itafika haraka. Kwa nini? Hii gari kuna option ngapi? Mbili. Lakini usiamshe gari kwa mtihani. Sawa sawa? Yes. Una hii gari kuna option ngapi? Mbili. Unatumia sasa hii formula 2 1 2 4. Iko lane 3. Iko option B. Ya kwanza ni kwenda straight. Hii straight imeshachukuliwa na hii gari ya grey. So you need to be option number 2, which means turn right, ingia lane 3, turn to lane 2. Sawa sawa. And then shift to lane 1. And then go like this one. Turn left again. Kuja nayo. Shift to lane 4. And then kuja hivi. Sawa sawa. Turn U-turn, U-turn. And then the most lane, shift to lane 1, to lane 3. Sawa sawa. To lane. Mbona sijatumia exit? Wanatuambia sheria inasema usitumie exit kama kuna roundabout chafu. Haijafungwa. Ndio maana nimeshift nikakuja mpaka hapo. Lakini usione hii si njia, pia ni njia. Unaweza shift hapa, ndio fanya hivi na ingi. Unaingia. Sawa sawa. Na hii inatumika kama roundabout imefungwa. Sawa sawa. Umeona hiyo example? Najua wanasemanga ati walimu wanapeana example rahisi. Hiyo example rahisi. So wacha nipatie swali ya mtu mbili mbili hivi, sio? Nyuma na mbele tu, si ndio? Yes, Patrick.